Watazamaji wenzangu wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Kisha baadaye, kabla ya kutamatisha kanda hii, nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Sasa habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari ni ya kutingisha taifa letu la Kenya, kwa sababu Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC imeweza kutoa habari mbaya haswa kwa wandani wa Rais William Ruto wakamatwe mara moja. Nitakueleza kwa undani ni kwa nini wanastahili kukamatwa, sababu ni zipi, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua kwa undani. Kabla niendelee, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda. Huyu Mungu anaye bariki wengine azidi kuwafungulia na kuwabariki tena zaidi. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Naomba tu kwa heshima kubwa na sambaza hii kanda kwa moja mabili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Karibu sana ili tukaweze kuendelea. Barikiwa sana kwa kutii ombi langu. Sasa kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuripoti ya kwamba NCIC calls for arrest of Oscar Sudi, Dani Wanyama and 9 MPs over hate speech. Gazeti hilo linasema ya kwamba Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC limeweza kuomba mwandani wa Rais William Ruto, Oscar Sudi, Dani Wanyama na wabunge wengine wakamatwe mara moja kwa sababu ya matamshi ya uchochezi. Gazeti hili linaendelea kuripoti kwamba we have more than 10 politicians, Farah Maalim, Dani Wanyama and Oscar Sudi, who have been using language that can incite Kenyans. We have even completed our investigations and forwarded the files to DCI, and if the DCI does take the next step, which is to arrest and charge these criminals, and the DPP takes them to court and there is a prosecution, we will have made progress, Nyutu told reporters. Sasa kile ambacho kinazungumziwa hapa, wandani wa Rais William Ruto ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kapseret Oscar Sudi, Farah Maalim wa eneo bunge wakilishi la Dadaab na Dani Wanyama kutoka eneo bunge wakilishi la Webuye West wanadaiwa kutumia matamshi ya uchochezi. Na tume hii ya uwiano na utangamano nchini NCIC imeweza kukamilisha kufanya uchunguzi wa kina na kuwasilisha faili zao kwa DCI ili wakamatwe mara moja. Now, I want to put this into perspective kwa sababu tunafanya uchanganuzi, lazima tutaangalia kwa undani kwa nini ni matamshi yapi ambayo wabunge hawa wanadaiwa kuyatumia ya uchochezi na habari kutolewa kwamba waweze kutiwa mbaroni. Kulingana na ripoti ya tume hii ya NCIC, wanaelewa kwa sababu wamewasilisha faili zao katika DCI ili kuziangalia na kuchukua hatua ya kuwatia mbaroni. Lakini wakati sisi tunafanya uchanganuzi na kufuatilia masuala ya siasa kila wakati, kile ambacho tunabaini hapa ni kwamba wakati Rais William Ruto alikuwa na uzinduzi wa miradi ya maendeleo haswa katika eneo lile katika kaunti ya Uasin Gishu, kuna matamshi ambayo yaliweza kutumiwa pale ambayo yalikuwa ya ukosefu wa heshima haswa kwa wale ambao walikuwa wameandamana naye, akiwa yule ambaye ametajwa hapo Farah Maalim kutoka Dadaab aliweza kusema haya katika kaunti ile ya Uasin Gishu.
Ukiona kila kitu inaendelea, alafu washenzi wengine wanasema ati Kasongo, Ruto must go. Kuma nina zenu hao ambao wanasema hivyo. Kwani amekaa kwa kiti ya mama yako ama baba yako? Amekaa kwa kiti yetu sisi, na tutamchagua, tutamrudisha with 99% from Northeastern Province.
Hiyo sauti ni ya Farah Maalim. Umesikiza vile aliweza kusema, maana sisi tunafuatilia habari kila wakati. Tunadai kwamba huenda hilo limechangia ili aweze kutiwa mbaroni na kuchukuliwa hatua. Hatuelewi, lakini tutasubiri tuone. Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi naye anadaiwa kusema kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe, Rais William Ruto atateuliwa kwa mara ya pili kama rais ifikapo 2027, na inadaiwa kwamba aliweza kusema ya kwamba ikiwa kura haziendi kutosha watajaza. Tusikize.
Saturday evening hitting a new high.
Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu? Mjue na mjue William Ruto haendi mahali. Makawas. Akot ngomanyi kurainik kinyiti.
Nadai huenda matamshi hayo ni miongoni mwa yale ambayo yamesababisha tume hii ya uwiano na utangamano nchini NCIC kutoa amri waweze kukamatwa. Lakini turudi nyuma kidogo. Tume hii tunajua inafanya kazi kufuatilia hate speech ama matamshi yale ambayo ni ya uchochezi. Ni lini mwisho wale ambao wanadaiwa kuyatumia matamshi haya walitiwa mbaroni na walifikishwa mahakamani? Ni akina nani kufikia sasa? Ripoti ni ipi ambayo iko kwamba wanasiasa fulani waliweza kudaiwa kutumia matamshi ambayo si halali na wakatiwa mbaroni na ama wakachukuliwa hatua? Tutuandikia kwa comment section kama unajua. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi huu. Tukutane in the next video. Naomba tu ikiwa unatazama, naomba ukaweze kutupea a like, ukipenda thumbs up, na ikiwa hauja subscribe, maybe unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao huu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.